Sasa unajua tumekutoa ndani sasa. Na ulisema uweze ongea ukiwa ndani. Kuna mambo unaogopa ama kuna mtu unaogopa ukiwa ndani. Sasa tumekuleta hii area pahali peaceful, utasumbuana na mtu ukitueleza vizuri vile kulikuwa kunaendelea.
Ofisa. Last time niliambianga Enoch na sasa nitawaambia ukweli, wakaniambia wataniweka ndani. Sasa ndo hao walinishika. So nataka tu kunifanyia the same thing.
Ah, si ni mimi nimekutoa ndani, ukuje unieleze tukiwa hapa pahali peaceful. Eh?
Unajua mimi hata kitu kinashangaza, she is still smiling. Nani, why is it so sweet kukaa ndani ama namna gani?
Kama unataka tu tukurudishe ndani huko.
Hapana.
Kama msichana yuko chini, nani ongea sana. Ongeza sauti nani, ama nikuweke kofi. Mimi nitakuweka kofi. Unajua mimi nitakuweka kofi nani? Mimi nitakuweka kofi.
Tunafanya na Nigeria anaitwa Victor.
Aha. Sasa huyu Victor
Naitwa nani?
Anaitwa Victor.
si Mkenya, ni Mnigeria. Ndio mnafanya naye kazi. Aha. Na huyu ulikuwa umesave babe kwa simu ni nani?
Huyu ni beshte yangu lakini bado tunakuanga tu kimoja.
Aha.
Sasa kuna kitu hapa.
Mwenye tumeacha ndani sasa.
Sasa kuna kitu hapa sielewi.
Aha.
Sasa Mnigeria ameingilia wapi kwa hii biashara?
Nigeria ndo ana coordinate hiyo biashara. But mkubwa wetu wako Kenya.
Sasa Mnigeria anakaa Kenya, huyu Mnigeria anakaa Kenya? Mnigeria anakaa Kenya? Anakaa wapi exactly? See, I'm talking to you.
Ongea, ongea. Sasa umesema huyu Mnigeria anaishi Kenya. Unajua location yenye anaishi ama information yenye kumhusu yoyote unajua?
Nimekwambia tuna
Aha.
sometimes anaweza kuja tu kututembelea kwa nyumba.
Aha.
Kuna
Hebu sasa nilikuwa naona twende pande ile hivi.
Aha.
Nasumbuliwa na hizi miti hapa. Nani muongee? Mimi nitakuweka kofi.
Sasa huyo mnafanya naye kazi.
Uongee.
Aha. What's more about that kumhusu?
tunafanya tu na yeye kazi.
Aha.
Anaweza kuja sometimes tuna spend na yeye.
Aha. Sasa mnaishi nyumba moja na yeye ama kunaendaje?
Songa hivi nani?
Eh, but si for long.
Aha.
Anakujanga tu alafu anaenda. Sisi ndo masupply, ndo tunafanya hiyo kazi.
Aha.
So we don't need him.
Oh, kitu anasema ni yule jamaa ni kama manager wao, anawaletea, wana distribute.
So, aha.
Wewe ndio unamalizia jaribu kusema, si ndio? He supplies you and then you guys distribute, si ndio?
Sasa huyo ndio amepewa kazi na ule kiongozi wenu.
Na hujui location anakaa huyo mtu.
Mnajua huyo mdosi wenu mahali anakaa? Mwenye amepewa kazi.
Sana.
Si ndiye ana si huyu Mnigeria ndiye huwa anawapea do yenye mmefanyia kazi. Mmejiuliza kwenye yeye anatoa hizo pesa ama nyinyi?
Tunajuanga tu ni hii biashara tunafanyanga.
Eh? Eh.
Swali yangu iko hapa afande.
Eh.
Apart from kwa the Nigeria guy visits them in their room,
Eh.
where else does this Nigerian guy stay? Because definitely kama ana visit like really it means kuna mahali anakaa. Anakaa wapi yeye kama hujui?
Yeye na hivyo umesema anakuja mara moja moja. Huwa baada ya kutoka hapo huwa anaenda wapi?
Yes, that's the question now. Yeye huwa anaenda wapi?
Juu sasa haiwezi kuwa anakuja anakaa kwa nyumba siku tatu mbili, ya nne hayuko. Hizo siku zingine anakaa wapi?
Hatujaijua penye anakaanga.
Hamjaijua na mnafanya kazi pamoja?
Hiyo ni kumaanisha afande,
Yaani wanafanya kazi blindfolded tu.
hiyo ni kumaanisha afande, zile viatu nilipata ile nyumba ni za huyo jamaa. Right? Maana unakumbuka ukiniuliza viatu, kuniambia viatu nyumba inakaa watu watatu. Na yenyewe afande you are right.
So Becky alikuwa anapiga kelele huko akisema, akitusumbua, akisema viatu ni yeye huwa anavaa.
Akisema viatu ni zake.
Eh?
Si tunakuangalia nani?
Viatu ni zake.
Ni za huyo jamaa.
Ni za huyo Mnigeria.
Si za Becky. Kwa hiyo Becky lied to us, eh?
Ni kama
So afande, so Becky akisema zile viatu ni zake, it was ilikuwa anatuchanganya tu, anafuruga furuga kila the main thing.
Na ndio maana ulikuwa unaona analeta fujo sana. Juu alikuwa anataka kuhide huyo mwanaume behind, ikuwe hatujajua huyo mwanaume anakaa huko.
Na nikuulize, ni pesa ngapi mnalipwa?
Yeah?
Kwani unajua mimi nashindwa. Kwani pesa ngapi mnalipwa ndio mfanye hii biashara ya ukora hii? Wewe unajua what it means by kula sukari iko na chemical? Do you mean people wanaku do you know people wanakufa? Kama una habari?
Yeah.
Pesa mnalipwa ngapi kwa hii biashara? I just want to know. How rich are you?
Tunalipangwa pesa mingi.
Ngapi?
Thousand.
Aha, that K ndio mnalipwa. Na huyu Mnigeria ndio anawalipa in cash ama mnatumia M-Pesa?
Anatupea cash.
Nawapea cash. Sasa 30,000 ni pesa mingi.
So hakuna transaction inafanyika mahali.
Kwanza
Ndio wafiche hii mambo ya transaction.
na ile 25,000 ulipata ulipewa kwa simu yako ilikuwa ya nini? Ama ilikuwa ni tip umekuwa umepewa ama ilikuwa ni nini ulikuwa umepewa hiyo? Hii ilikuwa ya nini?
Hiyo siku hakuwa na cash. So
Swali yangu iko hapa hapa.
So,
Yaani you are getting paid 30,000 to gamble with people's lives. And to make the matters worse, this lady knows very well hiyo sukari iko na chemical. Juu yeye mwenyewe ndiye alitupea hiyo story. Si ndio tulikuambia ama ndio alituambia? Si ndio alituambia? Na tukafanya uchunguzi tukapata ni ukweli. So you are happy getting 30,000 na watu wanakufa.
Na hii 30,000 mnafanyiaga kwa mwezi ama every turnaround yenye mnapitisha hizi bidhaa ndio mlipwa?
Unajibu?
Kila turnaround tuna
Na huwa mnapitisha mara ngapi kwa wiki ama mwezi?
so tunaweza pitisha like once per month.
Once per month. So that's equivalent to like ni 30,000 per month too. Let's say that, eh? 30,000 per month, eh? Yeah.
So that thousand hiyo span one week ndio mnafanyia.
That's to mean if it's turnaround kama ni one month inakuja once, it means ni mshahara ya 30,000 per month. And you are happy saying that unalipa pesa mingi. That's now what you're calling much, much more money.
Hiyo ni pesa mingi kwangu, nimekwambia mimi ni comrade.
Ni comrade.
So which means huwezi fanya, unafanya tu kazi yote yenye unapata.
Hiyo ndo kazi yenye naweza access pesa haraka.
Me afande, I'm shocked. I'm very much disappointed with this girl. That's a lot of money to you, right? Because you're a comrade. Do you know afande?
Juu sasa
Sijui kama ulisoma ile file nilikuweka kwa meza. Huyu chana ni second year student.
Second year. Unafanya unaona biashara wanapiga piga tu.
Second year student. Nini haswa mnapewa? Kuna kitu mnakula kiapo sababu hii kitu ni upuzi. And do you know something? The boss ni kama ni cult or something. The boss now, the so-called Amos mwenye anataka kukua MCA, inaitwa senator mahali. We did our thorough investigations assisted by Afande Enoch and Mureithi, and we realized that this guy ameoa watoto kadhaa in a span of 3-4 years. Watoto ambao wameenda chini ni almost 50 kids. This year alone, huyu mtu ameoa watoto nane. Na ndio bosi wake nao. And they are
Wewe umeijua hivyo?
Na wewe unakaa hapo kwa nini kama unajua mtu anaua watu?
Umeijua na unamfanyia kazi. Kama mdosi wenu unajua na kazi anafanyaga. Eh? And you still there unaendelea tu na kumside.
Shapigwa wewe. And another again afande, the moment kuna kitu mimi nashindwa.
Songa mbele.
The moment we brought this lady in custody, si unakumbuka alikuwa na nywele mrefu? Tulipata amekatakata. Tukimuuliza akatuambia ni madamu amempea makasi akakatakata. Unaona vile ni msafi? Kuna story kwamba this woman sometimes she does not spend the nights there. Unalalanga wapi?
Hiyo hata unafaa juu hiyo nyumba Becky tu mwenyewe tu ndo alikuwa anakaa huko. Nyinyi wawili, wewe na huyo Mnigeria, mnaonekana nyinyi ndio mnajua mambo sana.
Unaona, nikwambie kitu afande. There's a story kwamba this lady kwa cell, she does not spend the nights kwa cell. Unalalanga wapi msichana?
Unachanga beti nani beki hapo unaenda wapi?
Tu hapo.
No, nakwambia unalala wapi? Nani anakuchukua anakupeleka mahali? Unachukuliwa na nani anakupeleka pale unalala? Kuna madam mnajuana hapa anakupeleka kwake, unalala kwake. Kuna mwanaume anakuchukulia room, mwanaume askari hapa anakuchukulia room. Unalala wapi?
Nakuanga tu hapo kwa cell.
Uongo hapa. Pande si uko na report. Wewe nimepata umepewa report kama msichana hawaja.
Na nimekutoa ndani ukuje uniambie ukweli. Unaona ile nimekuleta hapa, nimeangushia watu wengi sana.
Wewe si unasikia? Unasikia vile unaambiwa?
Hata wewe will be among to be counted there. Eh? Ndio nimekuleta hapa nikakwambia wewe niambie ukweli yote and you will be free.
Mi hakuna mahali naendanga.
Hapana, ile report iko kwa meza yako ambapo inasema Montana most of the nights she does not spend in those cells.
Ama kuna Montana mwingine isipokuwa wewe?
Kuna Montana mwingine, si Montana, we have one Montana in those cells. Then
Mko Montana wawili ama ni wewe peke yako?
Mi peke yangu.
where do you spend most of your nights?
So nataka uongee.
Kuna siku mimi nimekuwa on duty.
Na mimi huwa sitoi mtu ndani bure ati nimlete hapa pahali kama hapa.
Kuna siku nimekuwa on duty.
Wewe ni nafasi nimekupea uongee.
Pande kuna siku nimekuwa on duty. Ndio nikuandikia hiyo ripoti, kuna siku nimekuwa on duty. Nikifanya patrol zangu hapo kwa cell nilipata msichana yuko.
Na ile siku ulinipigia.
Yes. Nilipata msichana yuko. Kuna siku Murithi ako duty, alipata huyu msichana hayuko. Na anafaa kukua ndani. Kuulizia anasikia amechukuliwa na madamu. Unalala kwa madamu gani? Ama ni hapana gani?
Na nikafuatilia hiyo story.
Ah, be sincere. No need of beating about the bush here. We are not kids, we are big people. You understand?
Sijui kama unaangalia hii environment. Ina sound very cool ama
Inakusoundia friendly.
hauna uoga yoyote? Eh? Angalia hii surrounding, angalia hii tu surrounding yote.
Tell us the truth.
Eh?
Tell us the truth.
Na nimekuleta hapa uongee ukweli. Juu hapa nakwambia hapa si mtu mmoja ama wawili. Eh? Nimeangushia wapi? So ni nafasi nakupea. Uongee tu ukweli. Uniambie ukweli.
Madam, what is so funny, what is so difficult? Just telling us ni afande nani? Ni afande Chalo ama ni afande John ananichukuanga tunaenda kwake, ama ananilipianga Airbnb, ama ni madam so and so tunachukua tunaenda kwake, ama kuna nani, kuna ubaya wote mtu akisema hivyo?
Useme ni huyu ni huyu.
Sema tumjue, kwa sababu wewe kiburi uko nayo na maringo uko nayo pale, ni kama nasikia hata mpaka ukulangi chakula hapo, si ndio? Mpaka asubuhi ukiletewa breakfast unapea watu, si ndio? Every report niko nayo nani, huyu mtu akulangi breakfast pale, hata hiyo chai wanatengenezwa akuli, hiyo kamchele wanapewa, hiyo cabbage wanapewa hapa akuli. Unakulanga nini wewe?
So pia kuna maaskari mnakuwa mmeshirikiana nao.
Unakulanga nini?
Eh? Ndio kama ukuli vitu za cell au wengine wanakula. Wewe uko special sana. Hmm? Mpaka uniambie pia hao askari wenye huwa wanaruhusu hizi vitu ziingie ndani. Hmm?
Madam, tell us the truth. Unajua hapa hivi hatuko hapa kwa muda. We are just actually we are kind of busy. We are here for one business. We want to know the truth. And that's why unaona panda ako so cool. Yes, no, yes, got no rush.
Ndio maana niko cool na wewe sahi. Sikuharasi, juu uliniambia vizuri, nikutoe ndani, twende mahali tuongee, uniambie kila kitu. Sahi nimekuleta hapa. Na hapa siletagi mtu anatoka bure.
Unasikia hiyo?
Eh? Kama sijapata information yote. Juu sikutoi hapa nikurudishe ndani. Mimi nakutoa hapa ukiwa umesahaulika. Eh?
Sasa mnataka niwaambie nini saa hii?
Okay, wewe tuambie, where do you spend your nights? Hivyo tu. Na unarudishwa kwa asubuhi. Unarudishwa kwa asubuhi.
Na huyu Mnigeria huyu mwenye unasema mlikuwa mnakaa nyumba moja na yeye. Mlikuwa watatu, wewe, Becky na huyo Mnigeria. Eh? So unataka kujua huyu Mnigeria akitoka kwa hiyo nyumba anaendaga wapi next?
Mi sina clue.
Haya.
Juu sasa huwezi sema hujui, na huyu mdosi wenu si huwa anapigia, mnaongea na huyu Amos ama ni Mnigeria peke yake huwa anaongea?
Tunaongeanga na Nigeria peke yake.
Ehe. So yeye anachukua information kutoka kwa mdosi.
Na mimi sikupata umeongea na Amos. Ile siku nilikuwa napitia simu yako. Sikupata umeongea na Amos.
Songa hapa, acha kurudi nyuma.
Unajua Montana usitaki ni shout. Mimi ukifanya ni shout nitakuweka.
Songa hapa.
Ile kofi nitakuweka.
Songa hapa.
Ile kofi nitakuweka nani hujaiwekwa kofi wewe.
Mimi niko cool na wewe. Lakini nataka pia nikasirike.
Tunaongeanga na wote wawili but sijui penye wanaishi.
Haya, let us assume ajui kwenye Nigeria anaishi. Lakini najua kwenye unalalanga. Sema kwenye huwezi sema hujui kwenye unalalanga. Unalalanga wapi? Acha tu assume
Eh, utuambie tu tuassume.
unalalanga wapi? Unalalanga kwa pande gani? You know Montana, you're a small girl. We just here to help you. We don't want so many issues with you.
Mimi niko cool na wewe. Na nimekuambia hapa mambo ni mawili. Uongee ukweli ama usahaulike.
Are we together? Are you ready to produce the truth? To give us the truth?
Juu niko hapa kumaliza hii once and for all.